Okay, Foxe TV kwa mara nyingine tena leo tunaletea exclusive interview. Leo mbele yetu tupo na ndugu yetu na kijana mwenzetu na ni Mtanzania mwenzetu ambaye anaitwa Yasin Mkwele. Ni historia mbalimbali ambayo amepitia na mateso ya hapa na pale ambayo kama binadamu na anastahili kupata msaada au kupata chochote kile, na amesema anahitaji kukufikisha kitu fulani ili na wewe Mtanzania upate elimu, upate kujua kitu gani ambacho kinaendelea duniani. Bwana Yasin, mambo vipi bwana?
Nashukuru Mungu.
Kwema.
Kwema. Kwema.
Okay. Yasin Mkwele, labda Watanzania sasa hivi ambao labda wanatamani kujua kitu gani ambacho kimetokea na Yasin ni wapi, unaweza kaanza background yako yote kwamba Yasin ni mzaliwa wapi na amesomea wapi hivi na hivi.
Mimi nimezaliwa mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo. Mimi naitwa Yasini Mohamed Ayubu, sema natumia sana Yasini Mkwele, ndo jina la ukoo wetu na jina la kabila letu. Nimezaliwa mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, pale Mapinga. Nimesoma pale darasa la kwanza mpaka nafikia la saba. Soma pale mpaka nafikia sekondari, soma pale Mapinga. Nilifeli form 2 pale Mapinga pale. Baada ya kufeli form 2 sikurudia tena shule kutokana na ilikuwa tatizo la kiuchumi. Babangu alifariki 2006. Nikawa niko na mama. Mama akashindwa kuniendeleza shule.
Lakini hiyo miaka ambayo umetaja kwamba ukifeli form 2, si ulikuwa unarudia darasa au ilikuwa nini? Na ulikuwa unasoma shule ya private au government?
Nilikuwa nasoma shule ya serikali, narudia darasa. Lakini mimi sikurudia. Sikurudia kutokana kwanza ilikuwa ni uchumi. Mamangu uchumi ilikuwa ni shida, ni tatizo la kiuchumi, yani hakuwa na pesa mamangu ya kuweza mimi kunihudumia ili kuweza kunirudisha shule. Sasa sikurudia shule tena pale, mimi nikawa nimerudi nyumbani mpaka kufika 2016 akatokea mtu pale mmoja wa kunidhamini anaitwa Wesu Wesu, alikuwa anahitaji anisaidie ili nikasomee sanaa Bagamoyo kule Kaole. Nikaenda Kaole kule nikawa nasoma pale ngoma, masuala ya uigizaji mpaka kufika 2017 nikawa nimerudi nyumbani Mapinga.
Ulimaliza kusoma au?
Sikumaliza kusoma na vile vile ilikuwa ni shida tu, naye alikuwa anataka nisaidie, naye alipata na matatizo yake ya kibinadamu na familia yake. Nilisoma tu mwaka mmoja, sikuweza kumaliza, nikarudi nyumbani Mapinga. Nilivyorudi nyumbani Mapinga nikawa namsaidia kakaangu pale kuuza chipsi mpaka kufika 2018. Kakaangu mimi ana rafiki yake iko huku Dar es Salaam huku, ni dereva wa malori, anachukua mafuta Tanzania anapeleka Burundi. Yule rafiki yake alikuja kule Bagamoyo, alikuja kumuomba kaka, aliambia kwamba namhitaji mdogo wako akanisaidie kazi ya uuzaji wa duka kule Kinondoni Dar es Salaam. Atakuwa anakaa nyumbani asubuhi anaenda kazini. Kaka yule akamwambia subiri niongee naye Yasini, akikubali basi nitakuunganisha naye uongee naye. Nipo kazini pale na uuza chipsi na hudumia wateja pale, kaka akaja pale akaniita pembeni, akaniambia kuna sehemu kuna rafiki yangu yuko Dar es Salaam Kinondoni, anahitaji mtu wa kwenda kumsaidia kazi uuzaji wa duka la nguo na simu na vifaa vya simu. Hilo duka liko Makumbusho, sema yeye mwenyewe anakaa Kinondoni. Nikamwambia sawa. Mimi kipindi hiko nilikuwa na hamu sana kuja kuishi Dar es Salaam. Yaani maana nilikuwa nakuja Dar na kurudi, kuja Dar na kurudi, lakini ile moja kwa moja kuja kuishi ile nilikuwa bado sikupata fursa ile. Na nilikuwa nataka sana kuja kufanya kazi Dar es Salaam. Nilivyomkubalia siku ile akaja pale akakutana na kaka yangu tena kwa mara ya pili, akakutana na mama, akatambulisha pale na mama ili wajue mimi nafikia wapi. Walivyomalizana kuongea pale, mimi tukapanda gari tukaja mpaka Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam tukafika paka Kinondoni anapo pale alipokuwa anaishi yule. Kwa hiyo nimefanya kazi. Tumekwenda pale
Na huyo mtu ambaye labda ana duka hapo Kinondoni, anafahamika Kinondoni, hata ukimtaja hapa mtu anaweza kafahamu.
Huyo mwanamke ndo anafahamika, maana mwanamke naye alikuwa yeye ndo alikuwa na jina kubwa pale, mume ni dereva tu. Sema kuna baadhi ya watu labda wanaweza wakasikia kwenye hii media, labda wanaweza wakamjua.
Ni nani ambaye labda unaweza kutaja?
Huyo jamaa yeye anaitwa Abibu Wesu,
Ambaye ni dereva.
ni dereva yeye.
Ambaye ni mke wake ni nani pia?
Mke wake anaitwa Zuhura Saidi. Zuhura Saidi.
Na duka lilikuwa linaitwaje?
Duka pale liliandikwa, kumbuka nini, Zula Shop, Zula Shop pale Makumbusho stand pale. Alikodi frame pale katika zile gorofa zile pale, kuna frame chini pale. Aliandika Zula Shop. Mimi baada ya kufika hapa huku Dar es Salaam, nikafikia pale kwake. Kufikia pale akanitambulisha kwa mkewe kwamba huyu ndio yule kijana nilokuambia Yasini namfuata Bagamoyo aje kukusaidia kazi hapa ya duka. Maana alikuwa yule kuna mfanyakazi alikuwa pale wa kike. Mfanyakazi yule alikuwa ana ujauzito, sasa inabidi ili aweze kuacha kazi ili arudi kwao. Sasa mimi pale nilivyotambulishwa pale, nikawa nimeanza kuishi pale, nimeishi pale kama wiki hivi. Bado sikuenda kazini. Wiki ya pili ndo nikakwenda kazini kule, nikaanza kupewa mafunzo. Natajiwa pale nguo hii utauza bei hii, utauza hii, simu utauza kuna laki, kuna 20,000, kuna 30, kuna 200,000, naambiwa pale. Nika nazikopi zile bei kwenye kitabu. Nimeenda vile paka nikazoea. Kuzoea nikawa naenda peke yangu pale sasa. Naenda peke yangu nafanya kazi, narudi, nafanya kazi.
Baada ya siku ngapi umeanza kuzoea labda?
Nimeanza kuzoea pale baada hata siku 15 kupita. Ndio nimeanza kuzoea. Maana yake nilikuwa sijawahi kufanya ile kazi ya uuzaji duka toka nimezaliwa. Nikawa naenda pale asubuhi, narudi nyumbani saa 3. Saa 3 usiku narudi nyumbani. Asubuhi narudi nyumbani saa 3. Nimefanya kazi pale mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Mshahara ilikuwa kila mwezi nilikuwa nataka nilipwe 120,000. Mshahara miezi tatu ya kwanza nililipwa yote 360,000. Pale kwake yule mama, make pale ni ana nyumba pale, walinunua nyumba. Kuna nyumba pale na vyumba vitatu. Mimi nilikabidhiwa chumba. Kile chumba cha mimi kilikuwa hakina mkeka, yaani hakina godoro wala kitanda. Kilikuwa kina mkeka tu. Nilipopata ile pesa yangu mshahara miezi mitatu ya kwanza, nikamshauri yule mama, nikamwambia, makini kama mama yangu tu, umri wake kipindi kile nakumbuka alikuwa na miaka 42. Mimi
Yeye alikuwa na miaka 42, alafu wewe ulikuwa na miaka mingapi kipindi hicho?
nilikuwa na miaka 20 na miezi 4.
20. Mama kabisa.
Nikamwambia mama, ile pesa niliyopata kuna ingine nimenunua nguo, lakini imebaki 330,000, maki 30,000 ndio nilinunua nini? Imebaki 310,000. Kitu 10,000 ndio 310,000. Nilinunua nguo shilingi, nguo viatu vya nini, vitu vya 50,000 nilinunua. Akasema sawa. Sasa hii ilobaki lengo langu ninunue kitanda hata cha futi 6 kwa 4 na godoro ili nije kuweka chumbani niwe kulalia, nimechoka kulala chini. Miezi mitatu tena nalala chini, nimechoka kulala chini. Akasema sawa, lakini subiri nimwambie mume wangu. Wazo uliotoa ni wazo zuri, sio wazo baya, ni wazo zuri, subiri nimwambie mume wangu. Nimpigie simu, akinipa jibu basi nitakwambia nini ufanye. Nikamwambia sawa. Ilikuwa ni asubuhi, mimi nikatoka zangu nikaenda zangu kazini. Niliporudi usiku akaniambia sawa, nimeongea naye, kakubali nunua, naye kakubali, kafurahi, kitu kizuri unachofanya kuliko hata ungetumia tumia tu huko ingekuletea shida, bali hata hivyo ununua vitu hivi itakusaidia baadaye. Akasema sawa. Kanunua vitu nikaviweka ndani pale, nikanalalia kupitia godoro langu na kitanda changu. Nalala pale. Naenda nalala, asubuhi naenda kazini, narudi, naenda kazini. Na kwa kila siku nilikuwa nafanya mauzo hadi ya 350,000. Yaani hapo ndo hapo hamna biashara, hapo ni 300,000. Siku biashara ipo mzuri napata hadi 600,000. Nafanya mauzo ya 600,000.
Hivyo jinsi Mungu anavyopanga riziki.
Na kuhusu chakula, labda walikuwa wanagharamia kila kitu, unakula nyumbani pale pale au ilikuwaje? Au wanakukata katika mshahara?
Chakula nilikuwa sikati kwenye mshahara. Hapana. Chakula nilikuwa sikati kwenye mshahara, chakula nilikuwa nakula bure. Pale nilikuwa nakula usiku tu, asubuhi na mchana nilikuwa nakula kule kule kazini kule. Nilipanga bajeti nile kwa siku ni asubuhi na mchana nitumie shilingi 4,000, lakini mimi nilikuwa natumia shilingi 2,000 tu kula asubuhi na mchana. Naenda kufanya kazi, kaja mwezi wa 4, mwezi wa 5, naenda kufanya kazi mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mpaka kufikia miezi, yani mpaka kufikia mwezi wa 10. Yani hapo ishapita miezi 6 nyuma.
Na miezi hiyo yote 6 nyuma ushapewa mshahara wako pia mingine.
Hiyo sijapewa mshahara, hiyo hesabu hapa, hiyo sijapewa mshahara miezi 6 iliyopita sijapewa mshahara bado. Sasa nilipigiwa simu na mamangu mzazi kule kijijini Bagamoyo, ambaye Yasini, huku baba yako mlezi, maana mimi nilikuwa na babangu mlezi kule, baada ya kufariki babangu kukaa na babangu mwingine mlezi, anaumwa amelazwa hospitali ya Bagamoyo huko. Sasa kama una chochote kile basi tusaidie hata shilingi 20,000 ili iweze kumsaidia baba yako. Nikamwambia sawa mama, subiri basi niangalie, nitakupigia simu baadaye. Nikampigia simu bosi wangu, nikamwambia mama, yani ile nilikuwa namuita sana, napenda sana kutumia kumuita mama kuliko kumuita bosi wangu. Mama, nimepigiwa simu na mama kijijini, anataka nimsaidie pesa kidogo, hata shilingi 20,000. Babangu mlezi anaumwa, amelazwa, leo ni siku ya tatu amelazwa, yuko Bagamoyo. Yule akaniambia subiri, usijali nitakupa. Nikamwambia sawa, ndio nimekuwa utanipa, lakini naomba nisaidie tu, unipe hata mwezi mmoja tu, maana miezi 6 nzima imepita, nipe hata mwezi mmoja. Akasema sawa, nitakupa. Nikarudi nyumbani, nikafikiria atanipa pesa, pesa hakunipa. Asubuhi nikamkumbusha, kama nahisi kama umesahau mama. Akasema sijasahau. Nenda kazini, kurudi nitakugea. Kenda tena kazini, nikarudi tena nyumbani.
Na kipindi hicho sasa mama ambaye bosi wako anaanza kukuzungusha nyumbani, ulimwambiaje mama mzazi kwamba ulimwahidi utampa 20,000 utamtumia ili baba apate matibabu? Ukawa unamwambiaje sasa mama taarifa?
Mama nilikuwa namwambia mama nisubirie, bado sijapata mshahara wangu. Nisubiri nitapopata tu mshahara wangu, siku yote nikipata mshahara wangu nitakutumia. Hapa sijapata mshahara miezi 6 mzima imepita, lakini ndio bado nahangaikia ili nipate mshahara wangu. Siku mbili hizi nikipata, iwe leo iwe kesho, lakini usione kuchelewa, nitakupatia. Mama akawa ananivumilia, japo alikuwa ananipigia simu mara kwa mara, lakini nikimuelezea tu basi ananielewa. Nikawa namkumbusha yule mama pale anipe pesa yangu wiki mzima, akawa pesa anipatie. Kufikia wiki ya pili, yule mama akanitumia message, akaniambia yani mimi ananitaka mimi kimapenzi.
Baada ya siku ngapi akawa kukutumia baada ya kukusumbua?
Wiki mbili,
Wiki 2. Baada ya wiki 2 ndo akakutumia message. Na hapo umekaa kwake miezi mingapi? Miezi kama 7, miezi 9.
miezi 9, miezi 9.
Ndipo baada ya kumwambia unahitaji mshahara wako miezi 6, anakutaka wewe kimapenzi.
Anahitaji kimapenzi, ananiambia anatuma message, lakini kunipigia simu kwa nipigie. Ndio message na kutaka kimapenzi. Kaambia hapana, mimi sijaletwa hapa kwa ajili ya mapenzi, lakini kile mimi niko na miaka 20. Nishabaleta, lakini kuna miaka 20 na miezi 4. Na kama mimi nimekuja hapa sijaja kufanya mapenzi, nimekuja kufanya kazi na mumeo mimi ni rafiki wa kaka yangu, mimi nachukulia kama ni kaka yangu. Nilivyomjibu vile akanipigia simu. Akaniambia umenijibu nini au sijaona vizuri? Kama nikujibu ndio hivyo hivyo. Akaniambia anyway mbwa, akanitolea lugha chafu. Anyway mbwa, sasa hivi unajua kuongea, yani nimekurea hapa, hujui kuoga, hujui nini, unavaa vizuri hapa na unakula bure. Sasa hivi unajua kuongea. Nikasema hapana, mimi sijajia mapenzi hapa mama.
Na kipindi hicho mnajibizana, wewe upo dukani, yeye yuko nyumbani.
Mimi niko dukani, yeye yuko nyumbani.
Nikamwambia hapana mama, sijajevo. Akanikomesha, ba wewe mimi sio mama yako, acha ujinga ujinga wako, mimi sio mama yako, mama yako yupo kijijini huko.
Na kipindi hicho chote labda kipindi unamuita mama, ilikuwa reaction yake ilikuwaje? Yaani alikuwa anapokeaje jinsi unapomuita mama, na kama sasa hivi anakuwa anakukatalia?
Nikimwita mama alikuwa haitikii. Haitikii, hata kama nikimwamkia alikuwa haitikii vile.
Ha?
Nikimwamkia alikuwa haitikii. Yeye alikuwa anataka nimwambie tu mambo vipi, lakini nikimwamkia alikuwa haitikii. Siku labda akepo mumewe, nikimwambia, nikimsalimia za asubuhi mama, ndo alikuwa anaitikia. Lakini kama mumewe hayupo, nikimsalimia mama, anambia mama yako yupo kijijini huko, mimi sio mama yako, mimi naitwa Zuhura. Mimi naitwa Zuhura.
Kwani alikuwaje huyo mama mwenyewe? Ni mdada mdada, binti binti, muonekano wake alikuwa anajiwekaje wekaje? Kisista du.
Muonekano wake ni yani sio kama ni mama, japo alikuwa na miaka, alikuwa na umri mkubwa, lakini sio kama ni mama. Sio naweza kukuelezaje, labda ukamjua. Alishawahi kuwa kwenye bendi gani? Kuna bendi moja hivi ilikuwa inaitwa Sukilwa Star, Sukilwa nini ile zamani hapo.
Kwa hiyo alikuwa ni mwanamuziki, ni msanaa, anajiweka kama wasanii wasanii, si ndio hivyo?
Alikuwa kwenye bendi na alikuwa kwenye hiyo bendi zamani hapo, kwenye bendi ya taarabu. Sukilwa Jahazi hiyo inaitwaje hiyo bendi? Sasa kupita ile wiki ya pili kuja wiki nyingine sasa ikawa bado hajakata tamaa, ananituma message tu. To message mimi namjibu, naambia hapana mimi.
Okay, lakini sasa hapo baada ya wiki pili, lakini hujatuambia ulivyorudi baada ya kufunga duka labda jioni, umerudi nyumbani. Ulivyofika nyumbani mambo yalikuwaje?
Ile nilivyoongea kwenye simu tu, nilivyorudi nyumbani kwa wiki ile hakunikumbusha tena. Akawa ameniacha tu, na mimi nilifika pale nikawa sionyeshi furaha na yeye. Nikawa tu na mimi na masuala yangu tu. Nakuja pale usiku, nikifika pale nikila chakula, maki pale kulikuwa na mfanyakazi pale. Sasa pale nyewe pale alikuwa anaogopa kuniambia, alikuwa anaogopa yule mfanyakazi. Yule mfanyakazi yule ni ana undugu na baba mwenye nyumba. Yaani ana undugu kiasi. Sasa alikuwa anamuogopa pale. Mimi akinitamkia kitu chochote kile naweza kana kafika kwa mumewe. Sasa yule mfanyakazi kuna siku moja ilikuwa hapo ametoka ameenda sokoni. Mimi nataka nitoka asubuhi pale. Akanisimamisha. Kama Yasini, ina maana paka leo hujanifikiria tu swala langu nililokuambia? Nikamwambia hapana mama, mimi sijafikiria tu chochote kile kuhusu wewe. Akanikomesha. Mimi kila siku nakwambia sitaki uniite mama. Sitaji uniite mama, mimi sio mama yako. Achana kabisa habari zako hizo. Mimi nakutaka, naomba unikubalie, na ukinitaka, ukinikubali pesa zako zote mimi nitakupatia. Nikamwambia hapana, hiyo pesa mimi ni yangu tu, nimefanya kazi, nipe tu pesa yangu, na kama hutaki kunipa pesa yangu mimi nitampigia simu mumeo alionileta hapa ili ajue yeye unachoniambia mimi ni nini au lengo lako ni nini kwangu. Akaniambia nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani ukae kufunua mdomo wako siku moja unampigia simu mume wangu unamwambia haya maswala au unamuonesha message nilizokutumia. Na iko kitu nitachokufanya iko utakuja kunisahau katika maishani mwako, yani mpaka utakufa. Kafikiria kile kitu kile, niliumia sana, lakini sikupata jibu. Kila siku nilikuwa na kile kimoja nilikuwa nafikiria, huyu mama atakanifanya kitu gani mimi? Mbona ananiambia hivi? Nikasema hapana, subiri nimpigie simu babu mwenye nyumba alionileta ile blaza. Nikampigia simu, ilikuwepo yeye, ilikuwepo yuko mpakani, ilikuwa anatoka Burundi anakuja Tanzania. Sasa nikamwambia kuna mshahara wangu nilikuwa sijalipwa, nisha kukwambia miezi iliyopita. Lakini leo hii nikidai mshahara natukanwa, napewa vitisho.
Na ukumwambia, yani ulimwambia tu unatukana, unapewa vitisho, lakini ukumwambia labda mke wako ananitaka.
Ndio naenda hapa niambia natukana, napewa vitisho, na nikienda kudai pesa yangu tena mkeo ananiambia ananitaka kimapenzi, ndio nipo nikimkubalia anilipe nipe pesa zangu. Akaniambia kweli Yasini unachosema ni kweli? Nikamwambia ni kweli ndio. Hadi message yake ananitumia. Nikamwambia niforwardie hizo message. Nikachukua simu nikamtumia zile message zilizonitumia mkewe. Yeye mpaka alipofika Tanzania ndipo alipo kunikutanisha mimi na mkewe.
Tuko pale ukumbini pale, mkewe alikuwa anaangalia TV pale, akaambia zima TV. Akasema TV, akaniita mimi Yasini, Yasini sogea hapa. Nikasogea, tukatumika kiti kimoja hivi. Kama hey, Yasini niambie nini kinakusumbua mpaka leo? Nikamwelezea, nikamwambia mimi mkeo hataki kunipa pesa zangu miezi 6. Akaniuliza ile kipindi kile mimi nakuja kuchukua mzigo na kuja hapa nalala wiki narudi, ilikuwa pesa zako hujapewa? Kaambia ndio, lakini mimi nilikuwa nafikiria labda atanipa tu siku yoyote ile, lakini mpaka inafikia miezi 6 imepita pesa zangu hajanigea. Ama toka mkuja hapa pesa? Nikamwambia hapana, toka nimekuja huu ni mwezi wa 9. Nimelipa miezi 3 ya kwanza. Akasema sawa, nakumbuka ndio ile pesa ule unaitana na godoro. Nikamwambia ndio. Niambie kingine changamoto gani nyingine unapitia? Nikamwambia napata vitisho, anisema sana na sasa toka nimekuja hapa nimejua kukoga, sio najua kuvaa, najua kuongea, mtu wa kijijini niko mshamba tu, ananitukana, anidharau sana na ananitoa message anataka kimapenzi, nikimkubali ndipo atanipa pesa yangu, lakini mimi nimekataa, sitaki kwa kitu nifanye na yeye. Sasa sielewi yeye ni kitu gani kinanipelekea, sijajua kitu gani kinachotaka mpaka mimi anitaki kimapenzi, na wakati yeye ana mume na mumewe ni wewe. Sasa sijajua ni kitu gani anapelekea mimi mpaka ananiambia hivi. Ile mama kwamba pale vile, ile mama alikasirika sana. Alikasirika sana. Alisema, yaani huyu mtoto muongo sana huyu, huyu mtoto muongo sana huyu. Yaani mume wangu nafikiri mimi nikamwambia huyu, ni huyu nimtake na nini huyu? Mtu tunamlisha tu hapa na nini? Ana kitu gani? Atanipa nini mimi huyu? Akamaliza message iliyotuma. Akasema mimi sijatuma message yote, message kakuandikia yeye mwenyewe tu huyo. Akakataa pale yale mambo.
Kataa. Na wewe message ya kuwa nazo kwenye simu yako, labda kuonyesha chatting ndo hizi hapa.
Message nilionyesha hivi, kumbe ile namba ile ilikuwa ni namba tu, ilikuwa natumia namba nyingine tu. Na kipindi kile ilikuwepo nilikuwa bado ile usajili wa alama vidole ilikuwa ni bado. Yaani ilikuwa ana namba yake tu ya asili, tafuta namba. Akamwambia hii namba, akasema mimi sina namba kama hiyo. Hiyo namba kitu kipiga ile namba ile haipatikani. Kitu kipiga namba haipatikani. Nikaonekana kama pale mimi nimemuongopa. Japo mumewe alikopo bado analo rohoni. Pale aliachana nalo, lakini alikuwa anachunguza kidogo kidogo. Ile mume tulikaa naye pale kama muda wa wiki, akachukua mzigo akapeleka Burundi.
Hela alishakupa sasa, labda hiyo kikao labda kilipofanyika, hela yako ulipewa hiyo miezi 6.
Hapana, pesa yangu sikupewa ile. Niliambiwa tu subiria atakupa tu pesa yako, atajumlisha na hii hapa hii atakupa, wewe fanya kazi, usiache kufanya kazi. Nikasema sawa.
Ukumwambia labda nyumbani mama aliniambia labda anahitaji pesa kidogo, baba anaumwa. Ukumwambia hicho kitu labda upate pesa kwa haraka, labda upeleke nyumbani.
Nilimwambia baba anaumwa, baba anaumwa na baba yangu mlezi anaumwa, na mama anipigia simu mara kwa mara ili nimsaidie, lakini kutokana ni muda ule ilikuwa ishapita toka mwezi, ni baba yenyewe alikuwa sharuhusiwa. Baba aliruhusiwa, alipata tu msaada na watu wengine. Sasa nilivyomueleza vile, kama usijali mdogo wangu, subiria tu atajumlisha na mwezi huu utapata pesa yako yote. Mpaka kufikia mwezi wa 11, maana ilikuwa ni mwezi wa 10. Mpaka kufikia mwezi wa 11 nakumbuka nilimdai tena yule mama pesa yangu. Baba alikuwa bado yuko nje, maana akina nje anakaa mwezi mmoja miezi miwili, hata pesa yangu akawa ananitukana. Yaani wewe, akaniita mbwa. Yaani wewe mbwa, yaani kila unaponiona pale lazima unidai pesa. Hapa mimi nimekuleta mimi hapa. Mimi ndio nimekuleta hapa. Wewe msubiria aliyekuleta hapa, alikupa kazi ndio umdai pesa zako ndio utamaliza naye yeye. Nimefanya kazi pale mpaka mwezi wa 11 ukaisha, na kuja mwezi wa 12. Tarehe 25 nakumbuka siku mwezi wa 12 tarehe 25 ilikuwa siku ya Jumapili. Nilikuwa natoka asubuhi, nilikuwa natoka zangu ndani nitaka niende kazini. Yule mama namkuta yuko pale katika Ukumbini pale sitting room, amevaa kanga moja, akaiachia ile kanga na kama alivyozaliwa, akawa ananipiga kelele kwa nguvu kama anabakwa, mimi nambaka. Anapiga kelele, jamani nabakwa, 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 nabakwa kwa nguvu. Mara kidogo pale wakaingia pale wanawake wawili majirani zetu. Kuja pale kama vipi Zura?
Wewe kipindi hicho wewe ulikuwa kwenye muonekano gani mpaka unasingiziwa labda unataka kubaka?
Mimi nilikuwa nimevaa tu pensi tu na t-shirt, pensi ya jinsi na t-shirt tu ya Azam. Vipi? Si mtoto huyu hapa huyu anang'ang'ania kunibaka hapa, sio anamaliza kushirikiana na mtoto, sio katumwa au vipi, asielewi shida yake ni nini. Mimi nauliza Yasini vipi? Ananiambia hapana, mimi sijafanya kwa kitu mama, sielewi tatizo lake ni nini. Kama mimi sielewi tatizo ni nini. Nikamwambia huyu mama hajaanza leo hapa. Hapo ndo nimekaa chini na nawaelezea wale wakina. Na pale kidogo kuna baba mmoja alikuja pale anaitwa Huseni, anaye aliingilia pale. Na kama sielewi tatizo ni nini mama, mimi nadai pesa zangu, lakini kuna muda akawa hataki mapenzi, mara ananiambia nikikubali mapenzi ndio nipo atanipa pesa zangu. Mimi nikamshtakia kwa mumewe, akaniahidi atanifanya kitu kibaya. Sasa leo hii hapa hii nataka nenda kazini, ananipiga kelele mimi nambaka, lakini mimi hiyo kitu hapana. Sijajua wale watu waliwapanga au vipi. Yule baba yule Hussein ya akuniuliza mara mbili, akanipiga pale makofi, akanipiga nini, akachukua kamba akanifunga kinyume nyume hivi. Wakaita bajaji pale, kuita bajaji nikapelekwa mpaka polisi, kituo cha polisi. Kupelekwa kituo cha polisi nikafungiwa pale polisi. Kufunga polisi nika nimeandikiwa kesi pale kwamba nimembaka mke wa bosi wangu pale polisi. Mimi nikakataa, nikasema hapana, mimi sijambaka mke wa bosi wangu.
Na kipindi hicho bosi wako mume wake yule pale hajajua, hajapata taarifa yoyote kwamba wewe labda tayari uko na kesi.
Aliambiwa kipindi polisi, mimi na siku nne nzima mimi niliomba simu ya askari polisi ili ni wafanye mawasiliano na mumewe. Pia sasa pale polisi pale uruhusiwi simu. Akawa ameungana na polisi tu, akamwambia mfanyakazi wako kaja hapa, ameletwa hapa kesi ya kubaka bosi wake, lakini mwenyewe anakataa, anasema hajambaka, kasingiziwa tu. Akamwambia sawa, akamwambia sawa, nimeelewa, lakini mimi nipo njiani nakaribia kufika mpakani, lakini wiki hii naingia Tanzania. Kaambia sawa. Mimi nimekaa polisi pale siku tatu, ilikuwa Jumapili, Jumatatu mpaka siku ya Jumatano mimi napelekwa mahakamani, mahakama ya wilaya Kinondoni, kwamba nenda kufungua kesi pale tena mahakamani, nimembaka bosi wangu. Fika mahakamani pale nikasimamishwa mbele ya mahakama, mbele ya hakimu wa mahakama ya wilaya, kwamba mimi nimembaka bosi wangu. Mimi nikakataa mbele ya hakimu, nikakana kesi, nikaamba mimi sijambaka bosi wangu, hapana mheshimiwa hakimu. Nikarudishwa mahabusu. Kama kesi moja kuja kutaja, utarudi mahabusu mpaka tarehe 3 ya mwezi wa kwanza. Kaenda mahabusu na niliambiwa zamana, yani niwe na wadhamini wawili wawe na hati za nyumba au hati za kiwanja. Na mimi kwa daa hapa nilikuwa sina ndugu mwenye hati ya nyumba wala hati ya kiwanja. Nikakosa zamana kwa siku ile, kwa mtu kunidhamini siku ile nikakosa. Mama yangu alikuja pale, alirudi tu kama alitoka kijijini Bagamoyo, alirudi. Sasa
Na kipindi hicho labda kaka yako ambaye alikuunganisha na huyo bosi wake na huyo bosi huyo ambao wewe upo naye, au kufanya mawasiliano naye yoyote yale, au kumwambia labda kuna tatizo labda la mishahara au tatizo labda la huyu bosi ambaye nipo naye sasa hivi, je, kumshirikisha na mpaka umeenda ukafungwa labda?
kaka nilikuwa namshirikisha kaka, sasa kipindi kile nadai pesa zangu, kaka alikuwa ananiambia ndio changamoto za maisha, vumilia, fanya kazi. Kaambia mdogo wangu, hakuna ajira ya rahisi, ajira zote zina ugumu wake, fanya kazi. Sasa pale wakati napelekwa mahabusu nilipelekwa nakumbuka gereza la Keko, gereza la Keko ndo mahabusu napokaa. Nilipelekwa mahabusu mpaka tarehe 3 mwezi wa kwanza, nikarudi tena mahakamani kwa ajili ya kuja kwa ajili ya ushahidi. Yule mama ndio ni mara kwanza pale haja kutoa ushahidi pale. Kaja pale akaitwa jina lake Zuhura Saidi.
Hadi hiyo siku ya unapelekwa mahakamani, labda na mashahidi wawepo, kipindi hicho mume wake tayari alisharudi au bado na mume wake alikuwa hajarudi?
Mume wake ilikuwa bado hajafika bado. Pekwa pale akaambiwa uko mahakamani leo kuja kwa ajili ya ushahidi, upo tayari? Mimi niko tayari. Akaambiwa na yule Zuhura, akasema niko tayari. Akaambia mahakama ipo tayari kwa kukusikiliza. Akajitambulisha pale. Akasema kwamba mimi nimembaka siku tarehe 25 ya mwezi wa 12, kwamba mimi nimefanya kitendo cha ukatili, nimembaka kwa kinguvu bila makubaliano. Alafu toa ushahidi pale, ikafika zamu yangu mimi kuuliza maswali. Na mimi nilikuwa hata sielewi nini jinsi ya kumuuliza maswali. Nilikuwa sija kufika mahakamani na umri wangu ulikuwa ni mdogo. Mimi pale nilikuwa nakataa kwamba yule mama anisingizia, mimi sijambaka, mimi nilikuwa namdai tu pesa zangu. Na pesa zangu mama akawa anitaka kimapenzi. Nitaka kimapenzi, mimi nikamkataa, akaniahidi atanifanyia kitu kibaya. Mpaka akapelekea mama yule kunipa kesi kwamba mimi nimembaka, lakini mimi sijawahi kumbaka. Yaani sijawahi kufanya hiko kitendo kwake, kanisingizia hiyo kesi. Pale nikarudishwa tena mahakamani. Nikaambiwa, nikapewa pale siku, nikapewa kama siku 19 hivi. Nikaambiwa nije mahakamani tarehe 23 mwezi wa kwanza. Na pale siku ilikuwa ni ushahidi tena. Ushahidi anakuja kutoa ni dokta. Dokta pale alikuja kutoa ushahidi kwamba alimpima Zuhura akagundua kama ameingiliwa, lakini yeye alomuingilia hamjui ni nani. Kesi pale ikasimamishwa tena. Mimi nije tena pale, make pale ilikuwa ushahidi ushamaliza, ilikuwa mashahidi wawili tu, aliyosema amebakwa na dokta.
Na wewe kwa upande wako hukutaka mashahidi, na wewe ukuwa na mashahidi?
Mimi niliambiwa kama ni mashahidi nipeleke, lakini mimi nilikuwa sielewi tena na watoa wapi mashahidi. Umri wangu kwanza ulikuwa ni mdogo na nilikuwa sielewi mashahidi mimi nawatoa wapi.
Na mfanyakazi wa pale nyumbani yeye alikuwa hayupo siku hiyo tukio linatokea?
Ni mfanyakazi ilikuwa ametoka, alikuwa kama muda wa wiki alikuwa ametoka, maana alikuwa na ujauzito mfanyakazi. Hiyo ndio alikuwa anafanya kazi kule dukani kule, akawa ametoka dukani akawa anafanya kazi za ndani pale. Alikuwa na ujauzito, sasa alikuwa anarudi kwao. Yeye kwao ni Chamanzi. Mimi pale siku niliokwenda kwa ajili ya kujitetea, mimi nikawa nakataa vile, nasimulia mama kanisingizia tu kesi, nikawa nalia pale. Hakimu akamwambia, Sini, ongea kitu kinachoeleweka hapa au mahakama haitokuelewa hata kama ukilia. Utavoongea ndio tutapima huku na huku nani ni mkweli, basi tutatoka maamuzi sahihi. Mimi nikajielezea vile nilivyoweza, nikarudishwa tena gerezani mahabusu, nikaambiwa nije mwezi wa pili tarehe 10 kwa ajili ya hukumu. Nikaja mwezi wa pili tarehe 10 kwa ajili ya hukumu. Hakimu alikuwa kasafiri, hakimu wa mahakama ya wilaya. Tukaenda tu kupewa tarehe kwa hakimu mahakama ya mwanzo mpaka pale hakimu atavyorudi likizo ili ndio nisome hukumu. Nikatembelea kesi mpaka mwezi wa tatu, tarehe 5 mwezi wa tatu. Hakimu alikuwa amesharudi kuna pale, nikaulizwa upo tayari kwa ajili ya kusoma hukumu? Nikamwambia nipo tayari kwa ajili ya kusoma hukumu. Nikasomewa pale hukumu, nikaambiwa mahakama imekutia hatiani, utaenda gerezani miaka 30 na ukitoka utamlipa fidia Zuhura Saidi 500,000 na utapigwa bakora 10, ukitoka, ukiingia 5 ukitoka 5, na kama hujalizika na hukumu utakata rufaa mahakama ya juu, ni mahakama kuu kumaanisha. Pale nilikuwa sielewi nini ananiambia pale, ni mwili wote kwanza uliingia ganzi pale kusikia nimefungwa miaka 30, nikawa nalia pale, nikawa nasema mimi nishapotea mimi, hata mamangu sijui kama nitakuja kumkuta mimi. Mama naye alikuwa anasikiza kesi pale. Mama alivyosikia mimi nimefungwa, mama alizimia pale pale, mama alizimia. Kaka yangu naye alikuwa analia tu pale.
Kipindi hicho sasa hukumu inatolewa, bosi alikuwa tayari alisharudi ambaye ni rafiki na kaka yako, au ilikuwa bado hajarudi? Na kama alisharudi, mshafanya mawasiliano yoyote kipindi ambacho ulimtafuta kipindi upo mahabusu?
Bosi alikuwa amesharudi, lakini kuja pale ilikuwa hakutaka. Ilikuwa kuna mchezo walikuwa wananichezea yeye na mkewe ili kunidhulumu. Ndio maana ilikuwa akuja pale mahakamani. Hata vile kipindi kile namdai pesa zangu na nikimwambia alikuwa ananiambia vumilia utapata, vumilia utapata. Kumbe walikuwa kuna kitu wanataka wanitengezee. Ilikuwa ni mpango wao mmoja. Ile nilivyohukumiwa pale mpaka napelekwa gerezani. Gerezani kule siku nikahamishwa gereza baada kutoka Keko nikapelekwa Ukonga. Maka ukifungwa kuanzia miaka 5 na mpaka kufika miaka 30 mpaka kifungo kinaitwa life sentence, ni maisha ya gerezani life. Kama sio kuona wafungwa na wafungwa wengine mwisho kuona nyuma kwa wana nembo fulani vimekaa hello, ile inamaanisha ni life sentence. Kama sio kuona labda wanapita pita kufanya kazi nini,
Yaani ni kifungo cha maisha hicho.
kifungo cha maisha ya life sentence. Nilipofika Ukonga pale nikapelekwa kwa bwana jela, kwa mkuu wa gereza mapokezi, kaenda kusainiwa pale kama ni mfungwa mgeni. Kwenda pale ndio maisha yangu pale kawa imeanza pale yakifungwa kuanzia mwezi wa 3 nishakuwa mfungwa rasmi kwa miaka 30. Nimekaa pale mwezi wa 3 mwezi.
Ulipewa jezi na jezi ilikuwa ni nembo gani? Umesema ni kuna elo, ala elo. Elo. Na wewe ulipewa ni jezi ya aina gani labda?
Mimi jezi yangu nilipewa tu ya kawaida tu, sema unapewa tu jezi na kuna vibaka hapo unashonewa kitambaa cheupe hapa, unaandika namba, yani namba na tarehe. Naandika namba mfungwa namba ngapi? Mimi nakumbuka nilikuwa mfungwa namba 958 wa 2019. Na huku ilikuwa inasomekana mimi natoka 2039 nakumbuka, 39.
2019 39.
Natoka 2039. 39, 49.
49.
39 maana miaka 10 unapunguziwa. Ukifunga miaka 30, miaka 10 wanatoa admission. Watumie miaka 20. Miaka 10 wanaitoa ni miaka 20. Miaka 20 nilikuwa nasoma 2039 mwezi wa 3. Mimi ndio ibidi nitoke.
Yaani ina maana mpaka sasa hivi ulikuwa bado upo huko.
Bado niko gerezani ilikuwa. Pale Ukonga pale nimekaa miezi 3. Pale tukapata escort pale ya kwenda gereza moja hivi liko mkoani Ruvuma, wilaya ya Mbinga. Gereza moja inaitwa Kitai. Ipo karibu na hapo chukua makaa ya mawe. Kule kuna masuala ya kilimo, kule mahindi, walima mahindi, maharage nini ni kule. Kule nimefanya kazi pale, niseme ni adhabu, lakini tunaita kazi, lakini adhabu nilizopangwa na mahakama pale. Mpaka kufika muda wa mavuno tumevuna pale, nikamishwa tena gereza. Pale tukatoka pale fungwa 5. Tukamishwa gereza la gereza moja liko mkoani Mtwara inaitwa Ukonga. Nini? Lilungu. Inaitwa Lilungu, gereza la kanda kusini ndio Lilungu. Kisha pale Lilungu pale kuna kazi za pale ni kazi za kilimo cha kulimia mikorosho, korosho na mahindi. Pale nakumbuka nilikaa miezi 2 pale Lilungu. Kuna baba mmoja hivi anaitwa Jonas Paulo Igogo. Siku inapita hivi, yeye alikuwa anafanya mazoezi, kuna uwanja ndani, kuna uwanja mkubwa, uwanja wa mpira mkubwa tu ndani pale gerezani. Kafanya mazoezi akaniambia, dogo njoo kwanza, akaniita.
Oe, umesema yeye alikuwa ni nani?
Alikuwa ni mahabusu, ni mpaka leo ni mahabusu, ipo na kesi ya uhujumu uchumi. Yeye alikuwa ni afisa wa uhamiaji Mtwara. Anaitwa Paulo Jonas Igogo. Akanioji pale, nikamuelezea jinsi ilivyotokea nilipozaliwa mpaka nakuja Dar kuja kufanya kazi, mpaka ni mambo yote ile nilikuwa na singiziwa ile nilikuwa namwambia, yani mpaka nafika mimi hatua kupelekwa mahakamani mpaka nafungwa. Ile baba alisikitika sana. Akasema, mimi nimesikitika sana, nimekuonea huruma ndani, umri mdogo ni peke yako kwa ile gereza hili. Na kama ni kweli ipo hivyo basi mimi inaumiza sana. Wewe nakuona kama mtoto wangu tu, na watoto kama wewe wapo wengi tu, watoto wa kiume, watoto wa kike, wengine hata hawapati. Akaambia Nakala kwa hukumu nayo, kama nakala hukumu ndio nayo, akachukua nakala hukumu, nikachukua nakala hukumu nikampa, akasoma. Kusoma, akaniahidi kitu kama nitakusaidia mdogo wangu, nitakusaidia yani mdogo wangu kama mtoto wangu nitakusaidia. Kusaidia ili uweze kutoka gerezani. Akamuita mwanasheria wake, ni kwa wiki nyingine akamuita kwa mwanasheria wake. Mwanasheria wake ya pale akamuelezea kama dogo hivi hivi tumsaidie. Saidie ili miaka 30 avue. Yeye akaambia milioni 5. Kama milioni 5, milioni 5 hapa hamna mtu, msaidie, fanya kama msaidie tu, mimi nataka nimsaidie huyu. Chochote nitachokugea kile kipokee, kwa kile nitachokupa kipokee. Ile baba alitoa milioni 2, milioni 2 cash. Mimi sio damu yangu ile, ni roho yake tu ya huruma tu. Kwa milioni 2 mimi nikaandikiwa rufaa, kuandikiwa rufaa. Sasa ni 2020 sasa hiyo, nishakaa mwaka hiyo. Nikaandikiwa rufaa. Kuandika rufaa ile mzee Gogo kaa nikimuona akaniambia, ambaye vumilia tu, rufaa zinachelewa lakini ukiitwa jaji aweza akakuacha ubaki gerezani, wewe unaondoka nyumbani. Kabla nitashukuru sana, asante sana, nitashukuru sana. Nikawa nashukuru pale kabla sijajua mafanikio ya aina yoyote. Kwani nilikuwa siamini kama nitakuja kutoka. Yaani ilikuwa kama ile namridhisha tu yeye, anachotaka yeye nilikuwa namridhisha, lakini nilikuwa sina ile imani ile kama nitakuja kutoka, si nini rufaa si nini itanitoa. Kumbuka nimeishi pale mpaka nafikia mwaka wa pili.
Miaka miwili, miaka miwili.
Miaka miwili niko gerezani, miaka miwili.
Na ni Mtwara hapo.
Nishamishwa tena pale gereza pale. Yaani na ile baba yetu tushamishwa wote tuko Ukonga, wote tuko Ukonga wote.
Na mlihamishwa wote Ukonga.
Wote tuko Ukonga. Yeye kesi yake ilikuwa inasikilizwa mahakama ya mafisadi hapa Dar es Salaam. Kule Mtwara kule ama mahakama ya mafisadi. Nimeishi pale mpaka kufikia 2021. Mwezi wa kwanza ikaja samanzi ya mimi natakiwa niongeze sababu za rufaa za nyongeza ili ikifika mwezi wa 4 tarehe 22 mimi natakiwa niwe mahakamani, na jaji mkuu alikuwa anataka niwe mahakamani. Nimeishi pale gerezani miaka miwili na miezi hiyo. Siku ile narudi tena ilikuwa tumeenda kufanyia usafi ofisi ya mkuu wa mkoa pale Boma pale Ilala Boma. Tunarudi pale majira saa 8 hivi nikaitwa kwa ofisi ya mkuu wa gereza kwamba Yasini Mohamed Ayubu almaarufu Mkwele unatakiwa tarehe 22 ya mwezi wa 4 unatakiwa ofisi nini mahakama kuu, wito wa rufaa yako. Akasema sawa, mimi nikasaini ile samanzi yangu ya wito wa mahakama kwamba imepoka mahakamani. Kuna mahakamani kanaishi pale mpaka kufika tarehe 22. Siku naamka asubuhi nikapewa nguo zangu za kawaida, nguo zangu za kawaida kama unazovaa mahabusu, nikavua zile za kifungo, maana mahakamani hutaki kwenda na nguo za kifungwa. Tukatoka pale asubuhi pale kwa majira ya saa 2. Tuko pale na gari ya askari magereza, na askari magereza nimefungwa pingu pale, napelekwa mahakama kuu kule Posta. Tuko mahakama kuu tumekaa pale mpaka saa 4. Mpaka saa 4 hapo kuja jaji waka lishauri ile wale wanasheria wa serikali wakawa nasoma pale, na ile wakili wangu mimi alikuwa kuja alioniandikia mimi rufaa yangu, ile wakili wangu akasema, Mheshimiwa Jaji, shauri limekuja kwa niaba ya rufaa ya kutaja na mrufani yupo tayari na sisi tupo tayari. Akasema sawa.
Kipindi hiko nyumbani labda tayari walishajua kwamba labda wewe umewekewa rufaa na mtu aliyekuwekea rufaa naye yupo ndani humo ndani, walishajua ile wazazi pia.
Wazazi walikuwa hawajui gerezani uruhusiwi simu. Gerezani uruhusiwi simu, labda
Kwa michakato yote ulikuwa unafanya ndani tu kimya kimya, na wazazi wote wanajua kabisa wewe ni miaka 30.
mimi mama yangu mzazi ilikuwa ashakata tamaa mimi kama nitakuja kutoka. Alishakata tamaa kama nitakuja mimi kutoka. Yaani alikuwa afikiri tu mimi kama Yasini mimi atakuja kuniona tena. Yaani ilikuwa kuniona kwake yeye Akipata nauli aje gerezani ndo aje kuniona, lakini ile kusema si mimi atakuja kuniona tena uraiani, iko kitu alishakata tamaa. Siku ile pale tena tarehe 22 ile baada ya kesi kutaja, nikapata na tarehe, nikama niende pale tarehe 24 kwa ajili ya kwenda kusikiza hukumu ya rufaa. Hapo kusikiza hukumu ya rufaa, jaji ananiambia, Yasini, upo huru, mahakama ikuachie huru. Mahakama ya wilaya ilifanya makosa ili kufunga bila kuangalia vipengele hivi hivi, akataja vipengele pale, akasema dokta kwanza kaongopa, alisema yeye ni dokta, lakini hawakumuomba atoe vitambulisho vyake vinamuonyesha yeye ni dokta, akaonesha hata vipimo vyenyewe havikusainiwa, yaani vipimo vimeandikwa andikwa tu, lakini havikusainiwa kama dokta gani labda kasaini pale vipimo. Na ilitia mashaka kwamba shahidi hakuna mwingine anaunga mkono ule ushahidi zaidi ya mwenyewe tu anasema kabakwa. Kwa hiyo mahakama imekuachia huru. Nilisimama nikashukuru sana, nikamshukuru yule jaji, nikamshukuru Mwenyezi Mungu akujalie, akuzidishie pumzi, ufanye kazi kwa ufasaha kama unaofanya kazi kwa ufasaha. Akasema sawa.
Pata nafasi labda kuongea labda na yule mtu ambaye amekusaidia, ambaye yeye amehujumu uchumi, ambaye amefungwa. Ulipata nafasi ya kuongea naye labda baada ya hapo, na baada ya hiyo kesi rufaa kutokea, yule ambaye alikuwa amekushtaki bosi wako naye alihusika, aliitwa au ilikuwaje? Ilikuwa ni kimya kimya, ni wewe tu upande wako?
Hapana, kwenye rufaa mlalamikaji haitwi. Haitwi pale, ni mimi ndio nilokata rufaa. Pale mimi pale rufaa nakata mimi pale ni kama naishtaki mahakama ya chini. Yaani mimi pale naishtaki mahakama ya chini kwamba imenifunga bila kuangalia vigezo vya sheria jinsi inavyotakiwa ili inichukulie mimi hatia inifunge. Pale nilivyoachiwa vile pale, sikuondoka siku ile pale, maana hatia mimi kuachiwa ilikuwa bado inachapwa, ilikuwa inaandaliwa. Mimi nikarudishwa tena gerezani mpaka pale itafuletwa hati yangu ya kuachiwa ili niweze kuachiwa. Nimekaa gerezani kule wiki.
Baada ya kufika sasa gerezani ulimkuta yule aliyokusaidia, ilikuwaje? Ulikuwa unamwambiaje na mliongeaje labda? Na wewe ulipokeaje hiyo taarifa kwamba siku umeachiwa?
Sio gerezani, mimi kabla sijaongea naye yule wale askari magereza wale ndio wa kwanza alikuwa ameongea nao, wa kwanza kuongea nao. Jamaa yako kaachiwa bana, jamaa yako kaachiwa. Nashukuru maka mimi nilikuwa niko chumba cha bwana jela, nilikuwa nabadilisha nguo zangu zile na chakula, nichukue uniform za magereza nivae. Nikaambiwa yule ameachiwa, akasema ameachiwa, ameshaondoka, bado anabadilisha nguo zake kule. Mimi nilipopita pale nikaenda paka alipo pale nikamika. Kwa nilimshukuru sana, nilimshukuru paka nikawa nalia. Nilimshukuru paka nikawa nalia, yani nalia kabisa hivi, namshukuru kunalia. Kama nimeachiwa, kinashukuru Mungu hivi. Akasema sawa. Nilikaa wiki moja pale. Paka siku ile asubuhi naletwa samanzi pale, mimi kwamba nimeachiwa. Baada ya kuachiwa nikabadilika nguo zangu nikabadilisha, nikamuaga yule baba, kumuaga. Nikasema mimi familia yangu mimi ni maskini, sitokuahidi nitakuletea kitu gani au nitakusaidia, lakini nitakuja hata kuangalia tu. Akasema sawa, akaniambia tarehe, akanitajia tarehe anaenda mahakamani pale. Tarehe ile nikawa nimeandika kwenye karatasi. Mimi nikatoka zangu ili nilipoachiwa, nikapewa nauli pale na magereza pale, na askari magereza nikapewa nauli, nilipewa nauli shilingi 5,000.
Kwa shilingi ngapi? Na hiyo nauli ilikuwa 5,000 kutoka wapi mpaka wapi? Uliwaambia unaenda wapi?
Niliamba naenda Bagamoyo huko mama, ndio nipo nyumbani. Bwana nilivyoambiwa vile nilivyotoka tu nje, make pale ndo nikakabidhiwa simu yangu. Nilikuwa na simu moja hivi ilikuwa inaitwa nini ile? Simu moja hivi za kizamani hizi, jitahidi laini moja. Simu nikika simu ilikuwa haiwaki, nikaenda kuomba kwenye kibanda hivi waniboostie simu, nikaboost simu. Baada ya simu wale kuiboost, Nikampigia kaka, ndio kakaangu anayokaa hapa Bunju. Nikamwambia kaka nimeachiwa. Ah, si nimeachiwa si. Kwa hiyo si ni kweli au matapeli tu ambao wanataka hela. Akasema kaka mimi nimeachiwa kweli. Umeachiwa? Nikamwambia ndio.
Alikuwa amini yani kilichotokea.
Amini. Kumbe uko sasa hivi uko wapi? Sasa hivi nipo kwenye gari ndio napita Makumbusho. Nataka niende Bagamoyo. Akasema hapana, usiende kwanza nyumbani, fika Bunju kwanza, njoo nyumbani kwanza. Mimi nikashuka Bunju, akanipokea pale. Mimi nilikuwa sipajui kama anakaa hapa kaka. Nikafika akanipokea pale, tukaja paka hapa. Kwanza akaniwekea chakula nikala kwanza, tukapumzika, tukaongea, nikamwelezea vizuri. Asema sisi tushakata tamaa, kama tutakusaidia vipi, tulishatafuta mawakili wa kuandikia rufaa, kila kitu tunaoendea wanasema miaka 30 kuandika rufaa ni zaidi ya milioni 5. So ukiangalia sisi, mimi kaka yako, mama, kipato chetu kwa mwezi mzima tunaweza tukapata labda tumepata 100,000. Yaani mwezi mzima tumetafuta tumpata 100,000. Sasa ni tunashindwa 100,000 leo tule. Ni shida. Sasa hatuelewi jinsi gani tutakusaidia. Akasema sawa. Tumekaa hapa kama wiki na kaka na shemeji. Nikamwambia kule nilikuwa nafanya kazi kule niliacha kitanda. Naacha kitanda na chafuti 6 kwa 4 na godoro. Naomba tukavifate basi nije kulalia hata hapa kwenye ukumbi hapa, ukumbini hapa, maana hapo kuna ukumbi ni mkubwa hapa. Akasema sawa.
Kipindi hicho mama tayari ushamwambia labda umerudi baada ya kufika labda Bunju hapa kwa kaka alipokupokea.
Mama alikuja hapa hapa Bunju. Siku ile ile tu mama akaambiwa mimi nimeachiwa, mama alikuja. Sasa hiyo kaka anamwambia tu nikachukua vitu vyangu kule, wakati nishakata wiki hiyo. Mama hapa kawa kai siku mbili mama anakuja, mama anakuja, anarudi, mama anakuja anarudi. Mama nikamwambia naomba nikae hapa kwa kaka hapa. Akasema sawa, nikamwambia nikae hapa hapa ili nijue nitapata msaada gani ili niweze kujikwamua hata kibiashara kidogo niweze kupata, maana yake gerezani nimekaa miaka 3 kasoro miezi 2. Akasema sawa usijali. Sasa narudi nyuma ile wakati tunaelekea kule kuchukua vitu kwa yule Kinondoni, tulimkuta pale yule mamake mzazi yule aliyosema mimi nimembaka, mamake mzazi. Muelezea, tulikuwa tumsalimia pale, tukauliza tumemkuta Zuhura. Kwanza akashangaa, wewe Yasini? Nikamwambia Yasini ndio. Pole. Akasema asante. Kaba tumemkuta, sema hapana, amefariki toka 2020, alikuwa na tatizo la uzazi, amefia pale hospitali Mwananyamala. Kama lakini wakati anaumwa alituambia kwamba wewe hujambaka, hii kesi amekusingizia tu kwa vile ulimshtakia kwa mumewe kwamba alikutaka kimapenzi.
Na wakati anaongea huo ukweli, mume wake alikuwepo pembeni au alikuwepo mke nani mamake tu?
Hapo sikumuuliza, lakini yeye ndo aliwatuma aje kuniomba mimi, aje kuomba mimi samahani wakati anaumwa, aje kuomba mimi samahani kule gerezani. Akasema sawa ndio, lakini tumekuja kuchukua godoro la kitanda hapa. Akasema
Baada ya kuambia labda amefariki yule bosi ambaye amekusingizia, wewe ulichukuliaje?
mi kwa alichonifanyia mimi sikuumia roho. Sema mimi niliomba tu nimkute ili aje kupata hata moyo wa aibu kuja kuniona. Akanipotezea muda wangu gerezani, kunisingizia, akanidhulumu pesa zangu, afu akanipa kesi kama nimembaka. Lakini nilisikitika sana kutokana sijamkuta. Lakini najua ile ni mipango ya Mungu, kama Mungu kamuhitaji. Vile vile chukua vitu vyangu, akasema vitu hapa vitu vimeuzwa, godoro kitanda vimeuzwa, na hata vitu vyake vya duka viliuzwa kwa ajili ya kumtibia, maana yake aliumwa ndani ya miezi 6 mzima. Akawa anaumwa, anatoka damu mdomoni, anatoka damu puani, wapi. Kaka pale akauliza pale, sasa huyu mdogo wangu kesi mumimpa, Vitu vyake alivyonunua kwa mshahara wake mumemsingizia nini, mumeviuza. Pesa yake vile mshahara miezi 6 miezi 7 mzima mumemdhulumu. Lengo ni nini? Akatoka ile mama wale, subiri nipeni namba ya mumewe. Akatupa namba ya mumewe, akatupa namba ya mumewe. Mumewe tukimpigia simu mita mpaka akaja akapokea. Pokea, nikamuelezea mimi ni Yasini, hivi hivi nimetoka. Ah, umetoka? Pole sana. Nini? Akaongea ongea wale. Sasa uko wapi? Kama niko kwa kaka sasa hivi, niko kwako hapa hapa. Inamba kanipa mama mkweo. Si ndio nije kwa vitu vyangu hapa, na akaniambia vitu vimeuzwa, hadi vitu vya doka viliuzwa, nimenitibia mke wangu. Alikuwa anaumwa ndani ya miezi 6 mzima mpaka anakuja kufariki, vitu viliuzwa. Sema usijali, nikirudi tu, sasa mimi niko Burundi, nikirudi takuja nikusaidie tujue utapata vitu vingine. Akasema sawa. Mimi narudi baada ya mwezi. Akasema sawa. Mpaka kufikia mwezi wa 5, toka kutoka gereza mpaka kufika mwezi wa 5. Kimpigia simu hivyo, akiona namba yangu simu anakata. Akiona namba ya kaka anapokea, kama mimi kaka Yasini, simu anakata. Nikituma message WhatsApp apokee simu. Nimeenda ina pa kaka akaniambia, huyu mtu huyu ne, mimi nahisi walikuwa pamoja na mkewe wa kudhulumu wewe. Sasa mtu tusinitafute tena. Kwa hivyo unakaa hapa, tutaangalia nini kitapatikana hapa, na kushauri mdogo wangu tutafute media ili tuwaelezee. Kitu cha kwanza tuwaambie Watanzania na soko Tanzania, ni tuwaambie jamii hivi vitu wasivifanye, sio vitu vizuri, vitu vizuri. Akasema sawa.
Ya kusingizia kesi na kuwa labda kuwa na mikataba maalum katika kazi ambazo labda unaenda kuitwa kufanya, ndio hivyo.
Ya. Nikasema sawa. Pale ndo nikaanza kutafuta media. Tafuta media ya kwanza.